Akanambia kwamba mimi ni mlemavu wa macho, akanambia nataka nikupe dawa ya macho, nenda ukamuombe Mwenyezi Mungu atakacho kuonesha utakuja nambia usiku. Asubuhi nikaenda usiku nikalala, nilipolala nikaona kanikabidhi maandishi ya Qur'ani shehe yule. Nikamwambia bwana mpaka sasa hivi mimi nimeona kwamba umenikabidhi maandishi ya Qur'ani. Na
Kweli huyu mwanamke kweli alikuwepo kwenye shehia yangu na aliingia katika shehia kinyume na taratibu za wanazoingia wahamiaji katika shehia. Huyu mwanamke alitokea Tanzania bara akaja kwenye shehia yangu nyumba namba 841. Kwa hiyo pale baada ya kukaa pale, familia ya baba wa watoto wa mwenye nyumba, unaona, hawakuridhika kuishi pale yule mtume anayejiita Mtume Salama. Kwa hiyo alinipa taarifa mimi, baada ya kunipa taarifa nilikwenda kwenye hiyo nyumba tukakaa pamoja tukazungumza, lakini mwafaka kupatikana. Mimi niliwapigia wakubwa zangu simu DC wa wilaya. Kwa hiyo yeye alinipa maagizo kwamba niwapeleke wilayani tukakae pamoja tukazungumze. Na niliwapeleka wilayani. Baada ya kufika wilayani tukakaa pamoja tukazungumza nao, na yule mwanamke alikiri kweli kwamba mimi mtume. Alioteshwa siku ya, hakutaja siku, alisema siku ni asubuhi ya saa 4 alioteshwa na Mungu kwamba yeye ni mtume. Kwa hiyo hawezi kuibadilisha hii kauli popote pale. Kwa hiyo yeye anajiita Mtume Salama. Kwa hiyo alifanya mahojiano na watu wa wilaya kwa kina kabisa, lakini maamuzi pale hayakupatikana. Nikaambiwa mimi siku ya pili watakwenda kwa mufti ili apatikane maamuzi ya kuwepo yule mwanamke hapa Zanzibar au kuondoka. Na kweli siku ya Alhamisi nilipigwa simu na wakubwa zangu kwamba niende wilaya nikachukue barua, tayari mwafaka ushapatikana. Nilikwenda wilayani asubuhi, baada ya kuzichukua barua zina nakala sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaja nazo katika shehia yangu, mimi mwenyewe nikiwa na nakala yangu moja, mwenye nyumba nakala yake moja, na anayejiita Mtume Salama nakala yake, na watoto wa baba mwenye nyumba nakala yao moja. Kwa hiyo nilipofika pale mimi niliwakabidhi hizo barua zao, na yangu nilipoisoma ambayo zimeandikwa katika barua zote, ilisema unapopata barua hii basi ufanye safari mara moja, uondoke Zanzibar mara moja. Kwa hiyo mimi niliwapa zile barua, nikaondoka zangu nikarudi nyumbani. Nilipokaa nyumbani majira ya saa 5 nilipigiwa simu na mjumbe wangu kwamba bwana, huku sasa hivi kuna tafrani kubwa sana kwenye hiyo nyumba ya huyo Mtume Salama, kwa sababu watoto wa baba mwenye nyumba, unaona, wanataka Mtume Salama aondoke sasa hivi. Kwa hiyo kuna mtafaruku mkubwa sana, watu wengi wanarusha mawe. Kwa hiyo sheha, njoo haraka sana. Na mimi kweli nilikimbilia na nilikuta kweli umati wa watu umejaa pale. Nilijitahidi kuwatuliza lakini ilishindikana kwa sababu watu walikuwa wengi, lakini nilikuta waandishi wa habari nao washofika pale. No. Kwa hiyo katika kutuliza kwangu na kushindwa kwangu mimi, basi niliwapigia wakubwa zangu tena nikawaeleza ile hali ambayo imejitokeza kwa pale, unaona. Na wao nahisi wakapigia kituo cha polisi au walimpigia OCD. Unaona? Basi OCD akaleta gari ya polisi na kuweza kuituliza ile hasia iliyoko pale na kumchukua yule Mtume Salama na wafuasi wake kuwapeleka kituo cha polisi Mwera.
Labda mheshimiwa, unaweza ukatuambia ni nini hasa ambacho kilipelekea ghasia kwa wananchi mpaka kuhakikisha kwamba wakaamua kurusha mawe katika nyumba hiyo ambayo alikuwa anakaa huyo mwanamke aliyekuwa akijiita Mtume Salama?
Wao kikubwa walichokisema kwamba kwanza hakuna mtume mwanamke, na huyu mtume anayejiita mtume katika kitongoji hicho cha Kurasini hawataki kumuona kwa sababu waliogopa kwamba wasije wakaharikishwa katika kijiji chao kutokea mtu ambaye anajiita mtume, na ndio maana ikitokea hiyo sitofahamu kubwa kwa jamii.
Labda kulikuwa na zoezi lolote yeye kama alivyokuwa akijiita mtume, labda kufanya kueneza itikadi yake mtaani, au alikuwa anafanya shughuli gani hasa?
Pale katika mahojiano makubwa wanasema kwamba ilikuwa wanazikri usiku au mchana na walikuwa na visomo tofauti tofauti pale ndani, lakini ilikuwa hawatoki nje.
aliyekamatwa juzi alisema kwamba yeye ni mtume, alishawahi kuja kwenye msikiti wetu huu hapa, na huyo aliyekuwa anamuita sahaba wake au aliomuweka kwenye nyumba yake ndio aliokuwa ni sahaba, lakini alikuwa ni mtu wetu wa msikitini hapa na ndio shehe aliyekuwa akitusomesha. Ikabidi akanambia kwamba mimi ni mlemavu wa macho, akanambia nataka nikupe dawa ya macho, nenda ukamuombe Mwenyezi Mungu atakacho kuonesha utakuja nambia usiku.
Asubuhi nikaenda, usiku nikalala. Nilipolala nikaona kanikabidhi maandishi ya Qur'ani shehe yule. Nikamwambia bwana, mpaka sasa hivi mimi nimeona kwamba umenikabidhi maandishi ya Qur'ani na hapa kunaondoka. Akanambia kwamba mimi huwa naondoka na kwenda Dar es Salaam mara moja, baadaye narudi. Baada ya hapo ilikuwa ni mwezi 27, akamleta huyo mgeni wa kike aliyekuwa anajiita mtume. Akaja hapa saa 11, ilikuwa siku ya Ijumaa. Akasema sasa hivi tushachelewa saa 11 ya jioni, lakini kanyanyuka mimi msikitini. Kunyanyuka nikamwambia wakati anafutari hapa hapa muache atuambie alichonacho. Baadaye yule mwanamke akasema kachukuliwa kupanda mbinguni huko, kapandishwa mbinguni siku ya ilikuwa ni saa 5 ya mchana alivyotuambia. Ikabidi hapo mambo yakaanza kuvurugika, ikawa sote ikawa hatukuelewana tena, ikawa haiwezekani kwa sababu hakuna mtume wa kike. Ikiwa ni mtume wa kike wengetokea hao wa mwanzo waliokuwa wamesoma na ni watu wazuri sana, yeye ndo anajinadi tu kwamba ni mtume wa kike, lakini sisi hilo hatukulikubali. Na kwa hiyo kuanzia siku ile shehe wetu alihama kwenye msikiti, ikabidi hatukumuona tena. Lakini baadaye ikabidi akaendelea kuwa anamfuata fuata yule mtume wa kike. Baadaye akasema kwamba kashaachana naye, kwa hiyo inshallah yeye anataka kwamba tayari anarudi kwenye Uislamu kama kawaida. Lakini baadaye hatima yake kaenda kunchukua tena, kamweka zaidi ya miezi 3 yumo ndani humo. Na yule mwanamke karudia kauli yake ile ile ya kwamba yeye ni mtume, kwamba kachaguliwa, akiulizwa kitabu chako kipi, asema yeye kitabu atakuja pewa baadaye. Sasa sijui kitabu gani atakachokuja pewa yeye, cha Kiswahili au kitabu gani.